Aina gani ya watu ambao unaweza ukawatumia kwenye kazi, labda kwenye huduma, na namna ambavyo pia watoto walioko nyumbani ambao Mungu amekupa, unaweza pia ukajua huyu ni wa namna hii, huyu naweza nikamlelea hivi, na huyu naweza nikamshauri aende hata kwenye taaluma gani kulingana na nguvu kuu alionayo ndani yake. Lakini wale mliokopa benki, ambao mna mkopo benki, itakulazimu kujua pia karakta hizi ambazo tumezizungumza ni aina ya mtu yupi ambaye unaweza ukamweka kwenye kazi zako. Kuna wengine ambao mnabeba mtu kwa sababu ni ndugu au ni mtoto, na unamweka mahali ambako kwenye biashara. Kwa mfano, unamchukua mtu ambaye kama melancholic, ambaye haiba yake anaswimu, yani ananuna, anasusa, ni mtu wa hasira za sio hasira tu ya karibu, ana tabia ya kubadilika hisia, yani kununa kisirani. Mtu wa aina hii ya melancholic personality ni wale ambao mnaandalia Christmas vizuri, yani mnaanza vizuri, mnapamba vizuri, mnaenda kwenye party vizuri, lakini ataivuruga hiyo sherehe na hiyo siku wote mtajiona kama mna kisirani cha ajabu kuliko kisirani cha paka. Kwa maana kubadilisha ni inaitwa ni personality ya huzuni. Ndani yake ana huzuni kubwa. Kwa hiyo ni rahisi kusababisha huzuni kwa watu wengine na kuchange kabisa. Tumekaa kwenye familia ambazo zina watoto kama hawa, ambaye ukimwambia kitu kidogo ambacho umegombeza watoto wote, yeye anaweza akatembea na hiyo huzuni wiki nzima, amenuna. Wale watoto wanaosusa kula, anaoangalia gari ya kwenda gari ya familia siku ya Jumapili, anaamka na kisirani, hapandi hiyo gari, atapanda daladala, au anaweza asije akajifungia ndani usiku kucha au mchana kutwa, hatoki hata wiki nzima. Na anaweza kumnunia baba. Yaani unajua wewe unalipa ada, umejenga nyumba, unalipa kodi, kila kitu, na mtoto anakununia. Na wewe ni mama, unahangaika naye kwa maisha yako yote, na anajua huyu ni mama yangu, anamnunia mama mzazi. Niambie hiyo ngoma ikioa au ikiolewa. Niambie huyo mtoto akioa au akiolewa. Kama anaweza kumnunia baba mzazi, wewe mwanaume ambaye umeoa huyo mtoto ujiandae. Ngoma inaweza ikanuna. Na melancholic kususa mwezi, mwaka, miaka. Yaani ni jambo la kawaida, ni kama kesha la usiku likiisha kupita. Yaani anaweza kwenda, ana stamina ya kutokutabasamu kwa miaka. Anaweza kuamua kutokutabasamu miaka. Sasa fikiri ni mtoto wako wa namna hii, umekopa mkopo benki, umefungua sijui ni shule, sijui ni hospitali, sijui ni saluni, sijui ni duka, sijui ni supermarket, na kwa sababu hakuna ajira umeenda kumweka pale yeye awe ndio sales manager, awe sijui ndio nani, sijui wa kusimamia watu. Yaani huyu mtu hawezi kuishi na binadamu. Anaweza kuishi mahali pengine pote, lakini hawezi kuishi na binadamu. Ilitokea kwa mtu mmoja alikuwa, nilishatoa mfano huu hapa tena. Mtu mmoja alikuwa amejenga shule nzuri sana, ikafanya vizuri sana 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 mpaka ikatoa Tanzania One. Lakini ghafla mke wake akasema, nataka na mimi nikawe manager wa shule. Alisoma soma akapata kidigiri chake huko cha elimu, akasema nataka kuwa manager wa shule. Sasa ni mama, na unajua wanaume hatuna mabishano sana, natamani wa mama wafanye kazi. Kwa hiyo yule jamaa akamwambia mke wake, sawa, nenda. Ni mwaka mmoja tu shule iliisha. Mwaka wa pili wameingia kwenye madeni ya hatari makubwa mno. Wakaja ofisini kwangu. Sasa melancholic akiingia tu unamuona, maana yake anabadilisha, yani hivyo ana change hivi kama CD usoni. Unamuona hivi unajua hii ngoma sio. Sasa alipoingia ofisini kwangu, wamekuja na hiyo problem, na nikawasikiliza, nikawauliza shule ilianzaje? Akaniambia shule ilianza vizuri, tukafanya hivi. Kabla ile shule inakufa. Ananiambia mchungaji, na madeni nauzwa. Nikamkaa naye nikamwambia hebu mwambie mke wako atoke nje. Nikamtoa yule mama nje, nikabaki na yule mwanaume. Nikamwambia huyu ni mke wako, unampenda sana na anakufaa. Kwanza amekuzalia watoto, moja, sifa ya kwanza. Sifa ya pili, anawezekana ni entrepreneur, ni mtu anayeweza kufanya kazi, lakini kitu ambacho hana, hawezi kucommunicate na watu. Na shule ni watu, wazazi, walimu, wafanyakazi na wanafunzi. Kwa hiyo huyu hawezi kwa namna alivyo. Anaweza mambo mengine yote, lakini kucommunicate na binadamu hivi uso kwa uso hapana. Labda akae kwenye chief in command Yaani kwenye kama mtu ambaye ana command, anatoa order kama kwenye jeshi inawezekana. Kwa sababu jeshi unaelekezwa, unaenda, maelezo ni baadaye. Lakini kwamba huyu azungumze hivi kidemokrasia na watu hivi, hiyo kitu haiwezekani. Kwa hiyo ni mke wako unampenda, lakini hasara imeanzia hapa. Akaniambia therefore, nikamwambia sasa labda tumshauri kama anaweza akafanya kitu kingine. Akasema anataka shule mchungaji, ni vita nyumbani. Nikamwambia niachie hiyo kazi. Nikamkaribisha, nikamwambia mama, unaweza kila kitu isipokuwa kuishi na binadamu. Yaani makavu life. Kila kitu unakiweza isipokuwa kuishi na binadamu. Sasa hapa mnauzwa kabisa. Wewe shule ilikuwa inafanya vizuri kabla hujaja, na nimekuangalia uko hivi na hivi na hivi na hivi. Unajua kumwambia mtu tabia yake live, hapendi mtu, anapenda kufunikwa funikwa na hivyo. Akaniangalia na mimi mwenyewe nikaona kama nataka tena kununia. Yaani nikamtazama usoni. Kwa bahati nzuri ni mama mwenye akili. Nikamwambia badala yake wewe unaweza ukafanya mambo mengine makubwa tu. Shule inahitaji chakula. Unaonaje kwa mfano kama ukiamua kuwa wewe ndio supplier wa chakula, una supply chakula shuleni. Kwa hiyo nunua mashamba. Akasema tunayo mchungaji, tunazo ekari zaidi ya 200 hapa Msata. Nikamwambia mzee, peleka trekta, peleka huko watu, lima maharage na mahindi na maalizeti, na weka ng'ombe kule kwa ajili ya chakula cha shule. Alafu huyu mama asimamie project kule, azalishe, yeye auzie shule chakula. Tangu leo watu wote watenda walikuwa wanaleta chakula shuleni, ondoa, mpe huyu mama hiyo kazi. Ni Mchaga. Yule mama akasema inawezekana mchungaji tukapata hela nini? Nikamwambia ndio inawezekana. Kwa hiyo yeye akakubali kuondoka shule, akatafutwa mtu mwingine ambaye ni choleric, mwenye uwezo wa kuorganize, kuongoza na kuzalisha na kusimamia watu. Yeye akaenda porini, alilima, Mungu akawasaidia, akasupply shule, haikuwa shule moja tu, akapata na tenda kwingine, akafanya maproject makubwa. Miaka mitatu baadaye wamekuwa kabisa ni watu wamefika mbali, shule imerudia kwenye nafasi yake, wao wenyewe wamezalisha. Yule mama alileta sadaka hapa, sikwambii ni siri yangu. Sasa nikwambie kila kitu. Lakini ni sadaka kubwa. Akasema mchungaji, umenisaidia. Kwa hiyo ni namna gani ya kuwekeza kwenye uwezo ulio nao? Usibebe mke au mume au mtoto au mtu yoyote kwa sababu ni wa nyumba yako au rafiki au mtu unamwangalia huyu akae wapi. Kuna watu wanaweza kukaa kwenye reception, wanaweza kukaa reception, kuna wanaoweza kusimamia miradi, kuna wanaoweza kuzalisha, kuna wanao ambao wanaweza kutafuta masoko, ni watu wanaoweza kuzungumza kwenye marketing. Sasa lazima uelewe.